Wadau na wadakuzi huwezi amini kile ambacho Tash amekifanya, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba he's the best dad kwa watoto wa mwenda zake Betty Bayo. Na kulingana na jinsi ambavyo Tash amebond vyema kabisa na mtoto wake Betty Bayo Danny, inaonyesha kwamba he's a great dad despite yeye kuwa crucified na Wakenya kwenda mbele na kusema kwamba he's a deadbeat dad, na kuna jinsi ambavyo eti deadbeat dad anaweza kuwa a good dad pale and a responsible one, but as venye vitu vinakwenda yenyewe utakubaliana nami na kusema kweli yenyewe Tash hata kama yeye alikuwa na changamoto katika relationship za kwake hapo awali, kwa hawa watoto wa Betty Bayo, ameamua kufanya his best na happiness ya hawa watoto ni priority ya kwake. Na hii inawadia baada ya watu kadha wa kadha kwenda mbele na kuanza kumpiga mawe Tash na kusema kwamba eti yuko na bibi kule majuu, ambapo aliwatenga na hata huwa haprovaidi hawa watoto wa kwake. Na wakawa wanasema kwamba kuna jinsi ambavyo eti mtu anaweza shindwa kuprovidia na kulea watoto wa kwake na aende mbele na kuprovidia watoto wa mwingine pale. Na ikawa kwamba watu wameweka ka komiti wakachambua ni nani anafaa kuwa na watoto, wakawa wanasema hawa watoto wanafaa kuwa na baba yao biological, Pastor Victor Kanyari, wengine wakawa na propose Tash na wengine wakawa na propose mama yake Betty. Lakini kulingana na hii video wengi wameenda mbele na kukubali na kusema kwamba enyewe hawa watoto wanafaa kukaa tu na Tash kwa sababu anawaelewa naye pia anawapa amani ya moyo na pia kuwapa happiness tosha. Wadau, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kucomment kwenye this video kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo waliweza kuvisit grave ya mwenda zake Betty Bayo. It's Frozy alisema Tash na Wanjeri should be gifted the best step parent. CJ search bar Mama Betty Bayo apologizing na Omoke Kanyari watching with Sanpanku eyes. Mama watoto, it's jealousy. Kanyari hawezi, his intentional. Acadian Team Tash Gitau Muthoni is in control. Anyone doubting Hiram Wameze Wembe. Lucia Kanyari knows these kids are in safe hands. Deisa akasema ho Kanyari, you don't have children. Na kuna anaitwa Mwihaki. Sasa na mimi nipewe chance nipende Tash na hawa watoto wa Betty, tupeeni tu Kanyari pressure. Dennis Mutua, Kanyari can never have time for these kids like Tash, so the kids are safe under Tash. Lynn Karis, Kanyari is a rich, wealthy father. Tash is a lovely, caring, intelligent, disciplined, handsome, wealthy, rich dad. Shosh hawezani na Sky na Dani. Na let's go and read another comment. Madam CEO Kanyari time hana ko busy akiact behind the scene na watu wa testimonials. Abi Christie Njeri, Kanyari and Tash seem to be co-parenting well. Sisi strangers ndo tunachukua sides. Favored Amanda, not until mto evidence ya Tash been redad for Danny. Till then Kanyari will always be the best dad for his kids. Ain't falling for this personally. I know regardless of everything happening, I prefer real biological dad than stepdad. Na Juliana Wangari akasema some comments they are not necessary to write down here. Tash is here is their dad and Kanyari is their dad too. Let the children be. Sky said she loved them both. Na kuna huyo anaitwa Shalom Wangechi alisema I find Danny looking alike with Kanyari's brother mwenye aliitana Guru. Ann akasema even Kanyari himself knows that Tash is a good man and that's why anaomba Tash watoto online, but wakipatana face to face hana sauti. Na Neliza akasema Kanyari atajua process ya kutayarisha Danny kweli. You see Danny knows all processing.
And lastly, kuna huyo anaitwa Babe Monique, we God of Tash and his kids protect them and bless them abundantly. Kanyari, you can't love this way, please just accept. So wadau, baada ya Tash kuweza kuprepare Dani, walienda mbele na kuvisit kaburi la mwenda zake Betty Bayo.
Now, Danny, what do you want to tell Mom?
To my business.
It's your business. Danny, what, Dad, do you, Dad, what do you want to tell Mom?
But I wish she's here with us.
Hi, guys, now we are here. I don't know how I feel about it. I don't know if you can see my dad there, but yeah, let's go. Yeah? Hi.
Kuna mabeshte wako walikutafuta huku.
Oh.
Now, Danny, what do you want to tell Mom?
To my business.
It's your business. Danny, what, Dad, do you, Dad, what do you want to tell Mom?
But I wish she's here with us.
We miss her so much, but
Yeah.
we can't change really how things have gone. But we'll be visiting her frequently. For me, by the way, I don't even feel like she's gone. I feel like she's still here. By the way, I feel like she's still here with us. But yeah, guys, I think now, I don't know now. Now, guys, I feel like this is the end of the video because we just came to visit her. Danny has just slept and my dad is just there. We are going to tell her stuff that we feel like telling her, which are personal. Danny said he doesn't want to say because he wants to tell her personal stuff. But yeah, that is it, guys, and see you in the next video.
Wadau na wadakuzi, you won't believe what Tash na watoto wake Sky Victor na Dani walifanya hapo jana. Na hii ni baada ya wao kumzika Betty Bayo a few weeks ago, na hapo jana waliamua sasa kwenda kutembelea kaburi la kwake, na hii ni baada eti kulikuwa na fununu kwamba kuna watu ambao waliweza kuonekana karibu na kaburi la kwake, na hii inawadia just a few days ago ambapo familia ya Betty Bayo iliweza kujitokeza na kusema kwamba ina feel dissatisfied na ripoti ambazo zilipeanwa hapo awali eti kwamba Betty Bayo alikufa juu ya leukemia, na wakaenda mbele na kuandika barua ya kupewa ruhusa waweze kuexhume Betty Bayo's body ndiposa ufanyiwe autopsy kubainisha kiini cha kifo chake. So Sky Victor na brother yake Dani na baba yao Tash waliweza kuvisit kaburi la Betty Bayo kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, na pia kuenda mbele na kuweza kuongea maneno ambayo wangetaka mwenda zake aweze kuyasikia pale. So ukiangalia vyema kabisa kwenye video utakubaliana nami kwamba hawa watoto wanaendelea kuwa fine despite kumpoteza mama yao, yani ni kana kwamba wanapokea therapy poa sana kwa sababu si rahisi kuweza kupoteza mama yako within weeks na unakuwa na nguvu ya kurekoda video kama hii ama kufika pale kaburini, kwa sababu utakuwa na that mind kwamba Mwenda zake hajakuacha, yuko tu hai. So wadau, wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale kwenye comment section, na jinsi ambavyo Wakenya waliweza kushare pale ni kana kwamba wanaegemea sana kwenye upande wa Tash, ambapo wanasema kwamba Kanyari anataipa kidirit kwa sababu anaona kwamba Tash na Sky wanabonda vyema kabisa pale. Tebu tuangalie jinsi ambavyo kuna huyo anaitwa Blessed alisema take heart Sky, Kanyari loves you, he treasures you big. Na kuna huyo anaitwa Narisha, ni watoto wa Kanyari ni wa cute. Na Sarah Joseph, so to the comments, oh Kanyari loves you, oh Tash loves you more, these kids are more intelligent than those comments, they already know what they want. Charlene Alila, why can't believe Betty Bayo is no more. Makena, Tash a good dad, may God bless you Tash. Wenye wanasema oh Kanyari kujeni hapa muone kuzaa sio kazi, kids really love Tash. Na kuna anaitwa Agal Toto, najua Kanyari amelipana huyu kaharibiwe jina, but we are all seeing he loves these kids. Na kuna anaitwa Zipora alisema this man has really taken good care of Kanyari's kids. I honestly love that. Mary Njogona, oh, I feel proud for Tash, he is really a real daddy. I love you for free. May God continue encouraging this family. Na I am Bogo akasema Tash doesn't mind what people say. Those people talking to Tash, they should feel ashamed for themselves. Tash is a very strong, courageous man. He's there for his kids. The pain in his heart when he said, I wish she would be here with us, tells a lot. Give him some love. I am a Lupe hugs, but it's honestly my wish, Tash, to remain with the kids and continue to have a good connection with Kanyari and respect the other members of the family. Na wapenda tubure. Na last kuna anaitwa Bless Favor alisema, when will I ever stop crying over a person who wasn't family, but I loved her so much. I sang her at my young age in church 11th hour and almost all her songs nazijua guy. Betty Bayo dearly missed you guys. Wadau, that's all for today.